3 sentimita zidisha 4 sawasawa na 52 sentimita.
Helina Taumbuke ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mzumbe kilichopo wilaya Mvomero mkoani Morogoro, ambaye amebuni teknolojia ya roboti inayoweza kufundisha somo la hesabu. Helina anasema ameamua kubuni teknolojia hiyo baada ya wanafunzi wengi kukataa somo la hesabu. Anasema roboti huyo ana uwezo wa kufundisha somo hilo la hesabu kwa njia ya sauti na kujibu maswali ya wanafunzi, ambapo itakuwa mwarobaini changamoto ya walimu wa hesabu nchini.
Kwa hiyo tukatarget shule za msingi, maanake kama hana foundation nzuri ya hisabati, huyu mtoto hata kama akienda kwa elimu za juu lazima hatakuwa mbovu bado kwenye hisabati. Na kwa nini tumelenga hisabati? Kwa sababu ukiangalia sasa hivi duniani field ambayo inaleta maendeleo makubwa zaidi au mapinduzi ya maendeleo kwenye nchi nyingi zilizoendelea ni STEM field, maanake science, technology, engineering and mathematics. Kwa hiyo lengo zima ni kubuild watoto wetu au society yetu hii ndogo, the young generation, wawe vizuri kwenye hizi STEM field, imradi baadaye waje kutunufaisha serikali yetu au nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo kutokea kwenye hilo tatizo tukaweza kuandika huo mradi then tukashinda. Kwa hiyo swala ndo likaanzia hapo hapo, yani ndo ikaemerge hii idea nzima. Kwa hiyo solution ilikuwa ni ipi? Tuliangalia make obvious watoto wanashindwa kufaulu vizuri ni kwa sababu hawana morali ya kusoma hisabati. Ukiangalia vizuri hata vipindi, mfano watoto waende eti darasani kwa ajili ya hisabati, unaweza kukuta mahudhurio, attendance ni hafifu, ni ndogo. Kwa hiyo tukaangalia duniani wao wanafanyeje. Developed countries nyingi, mfano huko UK na nchi zingine, wao wametumia jinsi gani wanaweza wakatumia au wametumia social robots kwenye ku enhance learning na teaching ya watoto. Kwa hiyo tukaona okay, kwa nini Tanzania na sisi tusije na tukachukua the same same solution tukaja kuimplement kwetu, tuone kama kutakuwa na any enhancement ya learning kwenye hao watoto wa shule za msingi, specifically kwa mathematics. Kwa nini mathematics? Ukiangalia shule yetu za msingi curriculum, kwenye ile STEM field ni somo moja tu ndo linalosomwa ambao ni mathematics. Hawasomi sayansi ile sayansi yenyewe, hawasomi teknolojia wala hawasomi engineering. Kwa ndo maana na sisi tukabase kwenye mathematics, ila lengo ni kuenda kucover broad coverage if kwenye hiyo STEM field nzima. Kwa hiyo tukaweza tukapata, tukaja na hiyo roboti wetu hapo, ambao roboti kwa sasa tukaanza kwanza na curriculum za Tanzania. Kwa sasa hivi roboti anafundisha mada ya geometry ambayo inaanzia kufundisha kuanzia darasa la 4, la 5 mpaka la 6. Kwa hiyo kwa demo au kwa sasa hivi kwa ajili ya implementation haraka haraka nimeweza tu kutengeneza iweze kufundisha eneo na mizingo ya maumbo matatu: mstatili, mraba na pembe tatu. Basi, ila malengo makubwa ni kwamba tuweze ku extend zaidi ili mradi coverage au ile mathematics curriculum nzima primary school iwe covered, ili mradi hata kwa nje tu ya ku create morali kwa wanafunzi, maana hata kama kwa zile shule ambazo walimu ni wachache au nini, inaweza ikatumika kama supplement ya mwalimu hivyo.
Na roboti yeye atakuwa anaendeshwa na mtu au atakuwa anaiko tu darasani ana?
Sasa ilimradi kwanza, hilo swali zuri kwanza. Ili mradi roboti aanze kufanya kazi lazima kuna program zile za kurun initial. Baada ya hapo anaendelea mwenyewe. Yaani zile tu za ku initialize the robot. Kwa mfano kama hapa lazima tuta run robot a wake up, then after tuta run ile program yetu ya kufundishia ile geometry. Baada hapo tunaziacha, mwanafunzi tu atakuwa na interact na hii web app yetu. Na kwa nini labda ni web app, wengine wanaweza kusema okay, kwa nini sasa isingekuwepo tu robot afanyie kila kitu? Ni kwa sababu moja, robot wetu ambao tumemtumia huyu anatambulika kwa jina la Nao robot. Nao robot huwa hana screen kama mnavyoona hapo, hana screen ile ya kudisplay. Ila kuna robot zingine, mfano ana robot aina ya Pepper huwa ana screen. Kwa mfano tungekuwa na yule robot ambaye ni Pepper, tusingekuwa na haja ya kuwa na computer for visual. Yani tusingekuwa na hii haja. Maana yake vyote tungekuwa tumeprogram kwa yule yule roboti, kwa ile screen yake hapa mbele ingekuwa inatumika ku visualize things kwa student na angekuwa anaendelea. Ila kwa sababu sasa hana, inabidi tuje na support hivi mradi waweze hivyo.
Ili mwanafunzi ajifunze lazima awe na kompyuta, au yeye sasa atatumia nini ili kuona hicho?
Sasa hapa kompyuta kwa sasa kompyuta manake ndio itatumika mwanafunzi kuvisualize, yani ile kuona kile ambacho roboti anakiongea. Kwa mfano kwa sasa roboti anaanza na kwanza kujitambulisha, mimi karibu darasa la geometry, mimi ni mwalimu wako Asha. Leo tutajifunza mada ya geometry, bofya kitufe unachotaka kuanza, bofya umbo unaotaka kuanza kujifunza kati ya mstatili, mraba au pembe tatu. Kwa mwanafunzi anaweza ataenda atabonyeza, kama mfano anataka kuanza na mraba atabonyeza mraba, then the robot ata provide explanation. Kwa mfano labda mraba ni nini, mzingo ni nini, eneo ni nini, jinsi gani ya kutafuta mzingo wa huo mraba na jinsi gani ya kutafuta eneo la huo mraba. Mwanafunzi atasikiliza roboti, maelezo ya roboti anayotoa, then atakuwa na visualize kupitia kwenye hii kompyuta. Alafu akimaliza, mfano akitaka kujifunza mfano mwingine zaidi, maana atabonyeza kitufe cha mfano zaidi, ataona mfano mwingine, au akiona ametosheka sasa ni muda wa kufanya zoezi, atabonyeza zoezi ili kwa ajili ya kuanza kufanya mazoezi.
Kwa hiyo kama mwanafunzi hawezi kutumia kompyuta, mfumo huu hataweza kutumia.
Yeah. Kwa tulikuwa tunawaza pia for disabilities people. Sasa bado hatujaanza kuimplement, ila kwa sasa kwa jinsi ilivyo, manake kwanza tunatoka tukubali huyo mwanafunzi unayemzungumzia ambaye hawezi kutumia kompyuta, inamaanisha huyo ni mwanafunzi gani? Ana ulemavu au ni vipi?
Hana ulemavu, lakini labda wanafunzi wa vijijini ambaye hajui kabisa matumizi.
Sasa ni hivi, unajua hii ni kama hii ni ukiangalia hapa ni kwa sababu sikuwa na ile tablet ili ingeweza kuimplement kwenye tablet. Maana hapo cha kwanza ile unatoa mfano maelekezo kwa wanafunzi, bofya. Kubofya mwanafunzi hakuna ambaye haelewi hata kama hajai kuona kitu. Ukimwambia bofya mstatili and it's there, inakuwa displayed mstatili. Maana atajua hapa ndo pa kubonyeza. Kwa hiyo cha kwanza uwaga nilitoa kwanza ile maelekezo kidogo jinsi gani ya kutumia, alafu ndo tukaanza. Na ujue sasa hivi ukianza kuchunguza vizuri, even kwenye hizo rural areas teknolojia zimefika, watu wana simu. Sio kwamba zamani kwamba TV ni moja tu kwenye kijiji. Sasa hivi watu wana simu. Sisi nimeenda kwenye shule za vijijini, watu walikuwa yani wanafunzi wanaelewa. Sisi watu tunapata idea kwamba wanafunzi hawajui kutumia, ila sio kweli. Ukienda kwenye field ndio utaelewa kwamba wanafunzi wanajua kutumia. Siku hizi hata watoto wadogo wanaanza kubofya bofya, wanaelewa kama hii ni smart na natakiwa ni bofye bofye. Kwa hiyo kwenye hiyo rate sawa, inawezekana ndio wapo ambao hawaelewi kutumia, lakini baada ya ukiwapa training tu kidogo, maana tu ni kubofya, ni kufanya hivi, maana obvious ataelewa. Yes.
Teknolojia hii itasababisha wanafunzi kuipenda somo la hesabu, lakini pia nini ushauri wako serikali katika kutumia teknolojia kama hizi?
Kiuhalisia kama nilivyosema ni kuleta morali na kuleta interest. Naweza nikatoa historia kifupi tu kwa jinsi nilivyoenda kuimplement shuleni. Nilitumia roboti huu mmoja, lakini wanafunzi kwenye darasa walikuwa 20. Kwa hiyo nilikuwa naenda kuchoose wanafunzi randomly darasani wa darasa la 5 na la 6, alafu wanaenda kukaa darasani ili wapate wajifunze. Ile tu kwenye the process of choosing wale wanafunzi, yani kuwachagua wanafunzi, ilikuwa ni kasheshe. Kila mwanafunzi alikuwa anatamani kwamba nichague mimi, nichague mimi. Sasa you can imagine, kwa mfano angekuwa tu pale ni mtu ndo amekuja. Maana nilisema okay, leo tutaenda kujifunza hisabati kwa kutumia roboti, iko nipo hapa kwa ajili ya kuchagua wanafunzi ambao tutaenda nao kufanya nao implementation. Wanafunzi, kila mwanafunzi anatamani awe yeye ndo achaguliwe. Sasa angekopo ni mwalimu amefika tu pale eti okay, leo jamani tutaenda kujifunza maana ya geometry, tuende darasani, obvious you can get the answer kwamba itakuwa ni ngumu kwa wanafunzi eti kusema mimi hapa choose me, choose me, huo ni uongo. Kwa even wale wachache niliwachagua, tulivyofika kwenye ile classroom environment pale darasani, wanafunzi wale wengine ambao hawajawa chosen walikuwa wanakuja hadi madirishani. Maana you can see watoto wanapata kama vile okay, what is happening, wanataka kujua nini kinatokea. Na wakati mfano akiwa anaongea, hey, anaongea anaongea, wanafurahi huko nje sasa, nje ya wale wa darasani. Sasa wale wa darasani obviously hii tukio lote lilivyokuwa la kufundisha, walimu wa hisabati walikuwepo mwalimu wa hisabati ili kuangalia, ku observe nini kinachotokea pale. Na baada hapo nilikuwa namuuliza maswali kwamba umeonaje ufundishaji, je, umeona inasaidia vipi? Walimu mwitikio ulikuwa mzuri same same kuna kwa wanafunzi. Wanafunzi wengine walifika mbali wakasema okay, huyu roboti akiwepo darasani mimi sitaacha kumisi kipindi. Umeona? Kwa hiyo unaanza kuwajengea kama interest ya wanafunzi kuona okay, ni better niende nikafundishwe na kitu kama cha mchezo, kwao ndio wapo more interested, wanaona hichi ni kitu kinanifundisha mimi. Alafu pia mwalimu akawa ameenda mbali akaongea akasema okay, hii nimeona, nimeobserve kwa sababu roboti yeye anaongea ni kama ina boost Wanafunzi ile learning, ile listening capacity skills, manake anatakiwa asikilize alafu pia avisualize aone, alafu ili aweze kuelewa ile context nzima ambayo ya somo linavyofundishwa. Kwa hiyo manake ilikuwa na boost listening skills, watoto wana get morale, watoto walikuwa more engaged. Manake kwa mfano kwenye swali hapa kwangu sasa hivi wanafanya ile mfano anaenda kubofya kitufe ile kwenye sehemu tu kwenda kubofya, watoto walikuwa yani mimi hapa naenda, mimi kubofya, naenda mimi kubofya, yani watoto walikuwa more engaging kwenye kulearn hivi.
Nimejionea ubunifu wa wanafunzi ambao hasa na sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara tumefarijika sana, manake kabla tulikuwa tunajua hao wenzetu Chuo Kikuu cha Mzumbe wanafundisha tu mambo ya uongozi, utawala, sheria, lakini kumbe sasa wana hili la ujasiriamali ambalo ndio hasa kubwa kwa vijana wetu, ujasiriamali na ubunifu kwa vijana wetu ambao huko duniani ndiko ambako vitu vinavyohitajika pamoja na taaluma zingine, lakini hasa tunaamini huko duniani ujuzi na ujasiriamali ndio vinahitajika, kwa sababu mnajua changamoto kubwa tulionayo katika nchi sasa na nchi za Afrika na dunia mzima ni ajira. Sasa hawa wanaofundishwa ubunifu na ujasiriamali maana wataenda kuzalisha kwanza kujiajiri, lakini pili kuzalisha ajira nyingine kwa vijana wenzao, lakini zaidi kukuza mitaji, lakini na kukuza maendeleo ya nchi. Mimi kama naibu waziri kwa niaba ya waziri wa viwanda na biashara Daktari Suleiman Said Jafo, tunashukuru sana kwamba haya ni maono ya Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ambao nadhani ameelekeza, na tumekuwa na hiyo dhima kwenye maeneo mengi. Moja ni kuona namna gani tunakuza ujuzi kwenye maeneo tofauti tofauti kwa vijana, na ndio maana mtakuta siku hizi za karibuni kumekuwa na neno kutoka Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa kwamba tunadhani ni vizuri sana hata wanaomaliza vyuo vikuu wakaenda kujifunza ujuzi. Sasa aliposema VETA wakaona kama vile ni kitu fulani cha ajabu, lakini ndio kweli, na leo tumeona kwamba vijana wa Chuo Kikuu cha Mzumbe wana ujuzi ambao unawasaidia kwenye maendeleo mbalimbali, na ndio ambao tunasema ujuzi huu unaweza kupata popote, lakini mahususi kwa sababu tumeanza na VETA na vyuo vingine vya ufundi, basi na ndani hii dhana ya ujuzi ambao unatolewa na Chuo Kikuu cha Mzumbe unatuletea unakamilisha ile maono mawazo ya Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye aanzisha pia kwenye elimu na sekondari kwamba kuwe na ile elimu ya amali ambayo inakuza ujuzi.